Sasa hivi unaleta usanii wako. Mwamu, mimi ni Arachuga. Sielewi mpaka sieleweki. Wewe kwambia tena, mguu ukitoka hapa kuelekea Misere, nikirudi tena nimkute dada yangu. La sivyo kichwa chako harari yangu. Nimemaliza.
Dada, mambo?
Poa, niambie. Fresh.
Naomba nikuulize.
Bila shaka.
Katika hizi siku mbili tatu ulibahatika kumuona Kimodo?
Hapana, sijaonana naye kabisa. Vipi kwani?
Kimodo nasadikika kapotea.
Kapotea?
Eh?
Kapoteaje poteaje sasa afu ni mtu mzima yule.
Mimi mwenyewe sijui. Juzi nilienda kwa wazazi wake, wameniambia amepotea.
Kwa kweli sijaonana naye kabisa.
Basi sawa. Hata kupita pita zako kama ukibahatika kumuona, mwambie wazazi wako wananitafuta.
Sawa shoga yangu, nitakwambia nikimuona popote pale nitakwambia wewe. Haya, poa, baadaye.
Unataka kuniambia rafiki yangu, katika survival zako zote hujabahatika kuonana na shemeji yako kweli?
Haki ya Mungu blaza, mimi sijawahi kumuona. Na hapa nilipo hata sielewi naanzia wapi. Yaani kila nikijitahidi kumtafuta shemeji nagonga mwamba. Sasa sijui atakuwa ameenda Uturuki, yani
Uturuki wapi? Yule atakuwa ndani ya mji huu au miji hii. Cha msingi ni tuongeze juhudi tu tumpate. Unajua kinachonichanganya zaidi, na najifikiria kwamba shemeji yako ana akili kiasi gani? Eh? Yaani anashindwa kuvumilia wala kujua kwamba yeye ni mke wa mtu. Wala anashindwa kuwaza kwamba sasa hivi mume wangu anakuwa ananitafuta labda au familia yangu, na naumiza sana kichwa kwa sababu wazazi wake wamenikalia kooni. Hivi wanavyoniambia kwamba wanamhitaji mtoto wao akiwa hai. Iwe hai, iwe amekufa, lakini wanamtaka akiwa hai.
Atapatikana, atapatikana. Mi ai nitaforce blaza, lazima apatikane. Wewe usiwaze, nisikilize mimi kaka.
Kwa Donta. Mbona kama hivyo mwanangu?
Tari yangu, huwezi amini. Yaani na majonzi na majonzi mpaka basi. Yaani kikubwa zaidi, dada leo na siku tatu nyumbani hajaonekana. Alafu isitoshe, mama mwenyewe nyumbani ana pressure, anataka mpaka kufa kisa mwanawe. Yaani sijui nafanyaje.
Mbona kama hivyo wewe baria wewe? Nafanya bado vitu unajua kwenye bado vichenji kidogo tu. Ufutika afu baria unakuja tena unalialia. Mwanangu kweli mbele utafika mwanangu, utatoka kweli mwanangu. Sema na Darius mlimozesha.
Mume wangu, mimi nina wazo.
Naam. Wazo gani?
Wazo langu nilivyoona, kwa sababu tumeshatafuta kwa muda mrefu huyu kijana hajaonekana. Wazo langu nilikuwa nataka mimi niende kwa mtaalamu.
Mtaalamu gani?
Mtaalamu huyu, mtaalamu Chamtungi.
Shamtungi? Hivi wewe unajifanya mgoni sana yani, si ndio eh? Mimi nimeshagundua kwamba wewe una mchezo na mke wangu. Sasa ninachokuomba, kaa mbali na mke wangu. Hivi ninavyokuambia, nisikuone hata kwenye upande wa familia yangu. Sasa basi, nakwambia kitu kimoja. Mimi ni mtu mbaya sana.
Mimi naitwa Gaisakwa. Ukisikia Gaisakwa, yani hayakuja yenyewe kwa Mungu. Yaani mimi nakuahidi hicho kwamba hauna kitu chochote unaweza kunitisha mimi. Sasa basi nakwambia kitu kimoja. Kaa mbali na familia yangu. Kaa mbali na mke wangu. Ili jambo mimi nimeshalijua. Kwa hiyo mimi ninachokuomba kitu kimoja tu. Hivi ninavyokuambia, nishakupa ahadi hiyo. Kinachotokea sasa hivi, wewe ukifa mimi sije kukuzika, na mimi nikifa usije kunizika. Na tukionana barabarani, pita kushoto mimi nipite kulia. Nakwambia hivi, ili huyu Samtungi nikisikia tena unamtaja tena hilo jina, yaani mimi na wewe hapa nyumbani pata kushinda. Na nimeshakwambia kabisa sitaki kusikia hilo neno.
Hivi mume wangu, unafahamu kwamba mimi nina uchungu? Kwanza ile mimba ulibeba wewe au nilibeba mimi?
Asipopatikana itafika muda hata mimi rafiki yako unaweza kaniona hata nakunywa sumu.
Sasa lakini mimi nikwambie tu kitu kimoja ndugu yangu, kwa sababu wewe ni familia yangu ya damu. Ili jambo ambalo wewe limekukuta ni jambo kubwa sana, na hata kama lingenikuta mimi pia ningekuwa siko sawa, ila mimi nitajitahidi, nitapambana vile ninavyoweza. Mimi naamini shemeji atapatikana.
Sawa. Sasa labda mimi niseme kitu kimoja. Kwanza mimi nikushukuru sana. Nikushukuru na nawashukuru sana nyinyi marafiki zangu. Mmekuwa ni watu wa kunifariji na kunipa moyo, na muda wote mko sambamba na mimi. Yaani mpaka najiuliza kwamba huyu mtu yuko hai au amekufa. Na kama yuko hai, kwa nini nashindwa kujua kwamba yeye ni mke wa mtu na ameolewa? Ah! Sawa. Haina shida ndugu yangu. Hata mimi niendelee kupambana, hata endelee mimi kunisaidia kuniona. Asante ndugu yangu, nashukuru.
Hii ngoko igwe baba akiwa hai.
Hakika
Sasa mbona unaumiza kichwa?
kinachoniumiza kichwa mwenyewe shemeji, nikimfuata, nikimwelekeza ananijibu pumba. Yaani sielewi kabisa, sielewi chari yangu.
Sasa sikiliza, nakupa ushauri mmoja tu. Kama utanielewa baridi, kama unielewa ni fresh, chata jizasi. Au vipi? Maisha ya kweli. Yaani ninapokuambia kitu kimoja, usio bwana. Yaani hapo kwanza unaenda kwa shemeji tunakanyaga tukimkuta kwa sababu analeta madharau au vipi bwana? Tunakula tunachokuta chochote. Tukitoka hapo tunapita kwa kila kona, kila kona, kila mtaa, kuanzia kwa mashoga zake, anapoenda kupuyaga puyaga. Kwanza mimi najua tukapata mashoga zake wawili tukapa. Yaani wewe atatupa majibu yuko wapi? Au ulikuwa unaonaje juu ya hilo?
Yaani kikubwa zaidi, ile ni damu na damu ni mzito. Japokuwa yule ni dada, lakini muda mwingine tunaelewana, muda mwingine tunakosana. Hiyo ni hali ya maisha. Na ndio maana mimi kinachonifanya moyo uume sio lingine.
Baridi. Tuambe feki.
Sasa hivi ndo unajua uchungu wa mtoto. Wakati kipindi kile nakupigia kelele ulikuwa unanidharau mimi. Sasa basi nimeshakwambia hivi, sitaki kusikia cha mtungi wala cha kata. Mimi ndo mwenye amri. Nishakwambia sitaki kusikia hilo neno. Nishakwambia sitaki kusikia hilo neno.
Yaani mimi mume wangu, nilikuwa tu nataka nimueleze jambo la busara, labda mtoto wetu anaweza akaonekana.
Sisi
Oe.
Sisi bwana kuna jambo.
Sisi bwana kuna jambo.
Fanya kuniambia kwanza.
Nikwambie nini sasa?
Hakuna kumbeombea kipi ulichofanya kukapata?
Mwanangu umeenda kugea. Alafu sasa na jambo ambalo limenikeleketa baba hapa, yaani mpaka koo langu linafanya.
God have mercy upon us.
He? Jana bwana nimetulia pale vizuri tani nimetulia nimerelax Waingereza wanavyosema. Wakaja watu si wauni wale sio kina nani? Wakaingia wameingia. Wametoka. Lakini hawajaiba. Sasa mimi sasa tunajiuliza, umefuata nini mule ndani?
Yaani bwana wewe, yaani mimi tunafanya kujua. Kwanza wewe kwanza unakuwa wapi? Eh? Sasa hivi iumbea umbea vyenyewe havionekani, havipatikani. Nafanya kupata kaombea kadogo.
Aya we! Baba ulaji huo. Mkono mtupu ulambwe.
Bwana wewe, Kemata kafanya kupotea.
Wewe muongo mtu mzima hapo tai. Kuna sehemu yupo huyo.
Sasa shida bwana wewe, siku ngapi haonekani kwao? Siku ngapi? Hivyo hivyo haonekani kwao bwana wewe, unasemaje? Hajaachika bado wanapendana hivi.
Umejuaje kama wanapendana? Tatizo. Wewe bwana mtu mzima potei. Nakushauri vipi sasa? Inabidi Ndo tufanye mpaka tunakaa wapi? Mjini. Changamoto hapa tufanye nini? Kitu kimoja sawa? Tupige hat-trick.
Tatu.
Hii.
God have mercy upon us.
Yaani magoli matatu. Soka na sisi tuna udugu. Ipo vipi sasa hapo? Tudili na mama yake na wazee wake Mata.
Ko.
Tudili na wauni.
Ehe.
Waliko kuwepo wao na sisi tuwepo.
Ehe.
Wazo moja limalizia yeye.
Ukweli bado wewe. Au uko unaonaje?
Akili kidogo zipo.
Bado wewe tunafanya cheza kama Pele. Tunakula huku, tunakula huku, tunakula na huku.
Na wapi?
Kote kote.
Na wapi?
Eh?
Na wapi?
Si ndio?
Unakula huku, unakula huku, unakula na huku.
Ah, umekosea bado wewe.
Wapi sasa?
Huku, huku na huku.
Huku eh?
Tuendelee.
Sasa huku nakula huku, nakula yeye mwenyewe peke yake. Mimi huku siji. Mimi nitakula huku.
Ushaanza bai zako. Kwa hiyo
Wewe uko unaenda?
pia kwa nenda huku.
Mimi niko kutoka huku. Mimi nimetoka huku, naenda huku. Sasa basi nyuma geuka.
Na wewe utageuka kule.
Wewe utageuka kule. Wewe geuka kwa bana.